Kwingineko, viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza walihudhuria ibada katika kaunti ya Bomet ambapo walionyesha kuridhishwa na hatua ambayo serikali imechukua ili kushughulikia uchumi na gharama ya maisha, wakiendelea kumpongeza Rais William Ruto kwa kuongeza mazao ya chakula nchini. Viongozi hao wamewasihi Wakenya kuwa na subira kwani kuna mikakati zinazopangwa ili kupunguza gharama ya maisha. Mwanahabari wetu Celestine Naema ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Uchumi ukiwa uti wa mgongo wa taifa lolote lile, Rais William Ruto amesisitiza kuwa serikali imeweka mipango kamili ambazo zitaendesha nchi katika kiwango tofauti na awali ili kuimarisha uchumi na pia kupunguza madeni ya serikali.
Tumeweka mpango kamili ya vile tutabadilisha taifa letu la Kenya.
Kulingana na Rais, nchi nane barani Afrika zimeshindwa kulipa madeni yake ambayo hali sawia imeathiri nchi ya Kenya kwani uchumi umeendelea kuzorota hivyo kufuatia hali ngumu ya maisha, lakini kupitia juhudi za serikali, nchi hii imenusurika kutoka kwa madeni mengi.
Endelea kuteleza kuelekea mahali ambapo madeni ingetuzamisha mpaka tupelekwe pale watu wenye wameshindwa madeni kulipa wanapelekwa. Nchi karibu nane katika bara la Afrika hii. Ya mwisho ilikuwa last week, nchi moja last week, sitaki kutaja majina, walifika hapo kwa shimo kwamba sasa wameshindwa.
Nikiripotia Dira ya Tandao, mimi ni Celestine Naema.